34. Yohana 8:34. Amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi, Yesu anasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu anaweka wazi, anakwambia, ananiambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hii si dhambi ya Adamu, dhambi ya kutenda nile unafanya kila siku. Kila mtu anayezini ni mtumwa wa dhambi. Unaiba, mtumwa wa dhambi. Hauheshimu wazazi, we ni mtumwa wa dhambi. Unaangalia pornografia, mtumwa wa dhambi. Umejaza chuki kwa moyo wako, mtumwa wa dhambi. Unavuta sigara, bangi, unajipata unaitumikia, unaitumikia, hautaki, lakini unajipata ndani. Yesu anakuambia we ni mtumwa wa dhambi. Wafaa ufanye nini? Wajaribu kufanya kitu kizuri, lakini unajipata unatenda maovu. Huo ni utumwa. Unafaa ujue we ni mtumwa wa dhambi tangu tumboni. Zaburi ya 51 mstari wa 5, mimi na wewe ni wenye dhambi toka tumboni mwa mama yetu. Ndio maana unajipata unataka uzini, unataka uibe, mdomo wako umejaa matusi, huwezi shinda sigara, uko kwa ulevi, unalala na malaya, uko kwa pornografia, uko kwa masturbation. Itakushinda mpaka ile siku utaenda kaburini. Wafaa ufanye vipi? Wafaa utubu, utubu, ukubaliane na neno na ukiri dhambi zako, utubu. Mathayo 4:17, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia utubu. Mungu anakuambia utubu. Umejaribu kuacha wanawake, hauwezi. Umejaribu kuacha uleo, hauwezi. Kwa nini? Wewe ni mtumwa. Mwanadamu akizaliwa ni mtumwa, utatumikia dhambi mpaka kufa kwako. Usipotambua hiyo, ukiri mbele za Mungu. Yesu anakuambia tubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kumwamini, mpaka umwamini Yesu. Yesu ndio njia, Yesu ndio kweli, Yesu ndio uzima. Mathayo 26:28, Yesu anakualika, anakuambia hii ndio damu yangu ya agano, damu yake ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu. Yesu Kristo, Yesu alimwaga damu. Damu yake iko na nguvu, iko na uwezo, iko na mamlaka ya kuondoa kila uchafu. Iliondoa uchafu kwangu na iko na nguvu ya kuondoa uchafu kwa mtu yoyote yule ambaye amepata kujitambua nafsini mwake. Nimejitambua ni mwovu. Anzia hapo, anza kukiri maovu yako mbele za Mungu, na unapoyakiri Mungu anaona moyo wako, anakupa nguvu ya kuachana nayo. Kutubu ni kuacha kile kiovu, si nguvu zako. Mungu anaangalia moyo wako, uko tayari kugeuka? Uko tayari kugeuka? Uko tayari kwa uwezo wa Mungu kuacha kile kiovu nafsini mwako? Ukiwa tayari, Mungu anakupatia nguvu, unaondoka huko. Alafu lazima umwamini Yesu. Yesu anatupenda, ndio anatupenda. Hawezi peana damu yako, huwezi peana damu yako kama huyo mtu unampa damu haumpendi. Yesu alimwaga damu yake yote msalabani.
Yesu alimwaga damu yake yote msalabani inioshe mimi na ikuoshe wewe. Mungu anakuita ugeuke kwa dhambi zako. Damu ya Yesu Kristo haiwezi kukuosha kama moyo wako umetulia, uko comfortable kwa uovu. Lazima kuwe na toba. Toba ndio mlango, toba ndio mlango ya kukaribisha uokovu. Mtumwa wa dhambi, mtumwa wa dhambi. Yesu ni mfalme, Yesu ni mkombozi. Jina la Yesu linamaanisha wokovu. Mathayo 1:20 21, Mariamu atamzaa Yesu, Mariamu atamzaa mwana, Mariamu atamzaa mwana, nanyi mtamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakaye waokoa, atakaye waokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao, kutoka kwa dhambi zao. Yesu inamaanisha wokovu. Yesu inamaanisha wokovu, na anakuamuru ugeuke kwa njia zako mbaya, anakuamuru ugeuke kwa njia zako mbaya, alafu iamini damu yake ikuoshe. Ni wanawake unawatamani, damu ya Yesu Kristo inaweza ondoa hiyo kiu. Ni nini? Wewe ni mtumwa wa nini? Unatumikia nini? Ni wanaume unawatamani? Ni pombe hawezi kuacha? Ni kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Dhambi ya Adamu. Sigara huwezi wacha, mugoka huwezi kuacha. Wewe ni mtumwa, wewe ni utumwa. Na Yesu anasema yeye ndiyo mfalme. Yesu ndiyo mfalme. Mtumwa lazima atake mfalme. Yesu ndiyo mfalme. Kwa nini? Atakupatia huzuni ya kiungu, atakupatia toba na atakuosha na damu yake. Mungu anataka toba, kuitambua dhambi na kuiwacha na kugeukia msalaba na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo, imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mpendwa, hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Wewe nani? Hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Lazima utubu, lazima muamini Yesu Kristo, lazima dhambi ioshwe. Mbinguni ya kuingia wenye dhambi, mbinguni kunaingia watakatifu, na ili upokee utakatifu lazima utubu dhambi na umwamini Yesu Kristo. Mtumwa wa dhambi. Ufunuo 1 mstari wa 5. Ufunuo 1 mstari wake ni wa 5. Yeye atupendaye, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu, na kutuosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Yesu alitupenda ndiyo. Yesu alitupenda ndiyo. Alimwaga damu yake mwenyewe ili ipate kukuosha, ipate kuziosha dhambi zangu. Huu ni upendo kiasi gani? Huu ni upendo kiasi gani? Maandiko yako wazi. Yesu atupendaye na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe. Hivi damu ya Yesu inaweza kutoa kwa masturbation? Inaweza. Hivi damu ya Yesu inaweza kutoa kwa kuangalia pornografia? Inaweza. Damu ya Yesu inaweza kuondolea uchafu kwa moyo? Inaweza. Swali ni uko tayari kugeuka? Uko tayari kutubu? Shida si damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilimfukuza shetani mbinguni. Ufunuo 12 mstari wake ni wa 11. Ufunuo 12 mstari wake ni wa 11. Walimshinda Ibilisi kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba, kugeuka kwa njia mbaya. Wewe unalala naye ni mke wako wewe, huyo ni mume wako, si mume wako, achana naye. Huo ni umalaya na malaya ingi mbinguni. Geuka, ondoka huko. Huo ni utumwa wa dhambi, utumwa wa dhambi. Kama mjaoana, Mungu anataka ugeuke. Hiyo ni fornication.
Inaitwa fornication kwa kimombo. Mungu anataka toba. Hauruhusiwi kuzini, hauruhusiwi kutenda tendo la ndoa nje ya ndoa. We ni mwizi. Yoyote anayetenda tendo la ndoa nje ya ndoa ni mwizi. Unaiba haki ya Mungu. Mungu alisema tendo la ndoa ni la wanandoa, wewe unaliiba. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya na uweke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Dhambi zioshwe, ufanye kiumbe kipya. Yesu aishi ndani yako, mtu wa kale asulubiwe. Mungu aweke amri zake ndani ya moyo wako. Tamaa zote za kimwili zinamalizwa msalabani, na inaanza na kujitambua na kukiri na kutubu na kuweka imani kwa Yesu Kristo. Kuweka imani kwa Yesu Kristo, ondoka kwa njia mbaya. Mungu anasema mshahara wa dhambi ni mauti, na bado unaendelea kutenda dhambi, bado unaendelea kuipenda dhambi, bado unakumbatia dhambi. Mshahara wake ni mauti. Mauti ni ziwa la moto, mauti ya pili. Mungu anataka toba, mpendwa. Dhambi haina faida, dhambi haina faida. Uzinzi utausherekea kwa muda, lakini mwisho wake utakufa, utaingia jehanamu. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana. Ukipiga hesabu ya kibibilia, mwanadamu anasimama mbele za Mungu. Mwanadamu anapewa miaka 80, na siku moja kwa Mungu ni sawa na 1000. Ukipiga hesabu ya mwanadamu maisha ya 80 na 1000, ana lisali moja. Mwanadamu ana lisali moja na dakika 55. Nenda ukatafakari, nenda ukafanya uchunguzi. Siku moja mbele za Mungu ni sawa na miaka 1000. Katika waraka wa Petero, siku moja ni sawa na miaka 1000. Mwanadamu kwa kitabu cha Zaburi 90 mstari wa 10 amepewa miaka 70 na 80. Ukihesabu miaka ya mwanadamu kama 80 hivi na uhesabu na siku 1000 mbele za Bwana, mwanadamu ako na lisali moja na dakika 55. Hiyo ni kama utafika 80, na kuna wengine wanaondoka na miaka 20, mwingine sasa amekula 40. Hauna muda mpendwa, hauna muda. Tubu dhambi zako, mtumwa wa dhambi. Weka imani kwa Yesu Kristo, weka imani kwa Yesu Kristo mapema. Haleluya!